Kutosamehe ni kutunza bomu linalokuunguza mwenyewe. Kutosamehe ni kutunza kidonda ambacho kila siku ukikumbuka kile kidonda kinazidi kuenea. Kwa hiyo kutosamehe ni kubeba mzigo ambao hukustahili. Huwa ukiijua sheria ya kusamehe, ukiijua nguvu ya kusamehe, hauhitaji mtu akuombe msamaha. Kuna wakati mwingine unatafuta sababu ya kwa nini hiki kilitokea. Yawezekana kilitokea hiki, adui alikuwa anawinda maisha yangu ili kukwamisha kitu fulani. Unapokuwa umesamehe, ndipo agano lako na Mungu linapoanza, kwa sababu wote tunafanya makosa, lakini yanatofautiana. Inawezekana kwamba wewe umekosewa hili, lakini na wewe umekosea hili. Kwenye dunia hii kuna watu wengi sana unaweza ukawa wewe unawalaumu sana, lakini kumbe hujui tu kwamba kuna watu wengi sana pia wanakulaumu wewe. Kuna watu wengi sana unaweza ukawa unalia kuwa wamekusababishia mateso na maumivu makubwa, lakini kumbe kuna watu wengi sana pia wanakulia wewe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunajifunza kwamba aliyetenda anaweza kasahau, aliyetenda anaweza asijue ukubwa wa alichokifanya, aliyetenda anaweza asijue maumivu anayoyapitia aliyetendewa. Kama ambavyo pengine kuna watu nao umewatendea, hujui maumivu anayoyapitia, hujui mateso anayoyapitia. Kwa hiyo kusamehe ni njia ya kiungu inayokupa nafasi wewe ya kusamehewa na Mungu.